Naam, mambo ni vipi mtazamaji wa Umela Media? Shukrani za kutosha zikufikie popote pale ulipo kwa kuendelea kuifuatilia Umela Media ambayo inakuwa inakupa habari za ukweli na uhakika kwenye masuala mazima ya michezo na burudani. Kama hujabonyeza neno subscribe mpaka hivi sasa, basi tambua kwamba umepitwa na habari nyingi. Ili usiendelee kupitwa, bonyeza hilo neno subscribe na kwako litasomeka subscribed. Ukibonyeza pia alama ya kengele kuruhusu taarifa zetu ziweze kukufikia, basi itakuwa vyema zaidi. Leo kwenye uwanda wa michezo nataka nikupe taarifa ambayo ndiyo inatikisa kwenye vyombo vya habari na vile vile vyombo vya kimataifa. Ni habari kubwa kutoka ndani ya Simba Sports Club ambao wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwa maana ya CAF Champions League, na hivi sasa wamekwisha kuanza safari ya kwenda pale Morocco kwa ajili ya kucheza na Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca, mechi ambayo inatarajiwa kupigwa Jumamosi ya wiki hii katika uwanja wa Mohamed wa tano pale Morocco. Wydad Casablanca wamepoteza katika mechi ya awali ambao walikuja Tanzania. Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo Ahmed Ally, huyo ni meneja wa kitengo cha habari na mawasiliano ndani ya Simba Sports Club, ameweza kuweka wazi kwamba kwa hivi sasa Simba imejiandaa vyema kuweza kuweka rekodi kubwa barani Afrika, kwa sababu wanatambua wazi kwamba wanakwenda kucheza mechi ya marudiano, lakini wanacheza na timu kubwa barani Afrika. Wanacheza pia na bingwa mtetezi wa michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini kama Simba malengo yao mwaka huu ni kuweza kufika hatua ya nusu fainali ili kuvunja mwiko, kwa sababu hatua ya robo fainali wamekuwa wakifika zaidi ya misimu mitatu hivi sasa, na wanahitaji sasa kuweka rekodi mpya ya kufika hatua ya nusu fainali na ikiwezekana kuweza kuchukua kombe la michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Kuhusiana na wachezaji, Ahmed Ally amesema kwamba wachezaji wote wako vizuri, hata wale ambao isipokuwa wale ambao wanaendelea na matibabu, mfano kama Aishi Manula golikipa namba 1, lakini vile vile Sadio Kanouté. Hawa ni wachezaji ambao wanaendelea na matibabu. Kama watakuwa vizuri, basi wataweza kucheza mechi inayofuata. Moses Phiri naye alikuwa kwenye majeruhi, lakini mechi iliyopita alikuwa kwenye benchi la ufundi, kwa hiyo matumaini ya kucheza mechi inayofuata bado yanakuwa yapo kiasi. Kwa hiyo ni kwamba Simba hivi sasa wanajipanga kuhakikisha kwamba wanaibuka na ushindi, lakini mimi kuna mambo ambayo ningependa kushauri Simba Sports Club ili waweze kucheza vyema mbele ya Wydad Casablanca. Kwanza, lazima kisaikolojia wachezaji watambue kwamba inawezekana kuweza kumtoa bingwa mtetezi wa michuano hiyo Wydad Casablanca kwenye hatua ya robo finali. Watambue pia kwamba inawezekana kufunga Wydad licha kwamba wanatishia kwamba tiketi zimeshakwisha, kwa hiyo uwanja utakuwa ni full house, lakini hiyo kwao haipaswi kuwa tishio. Cha pili, inabidi waende sana kwa kuwaheshimu Wydad Casablanca, kwa sababu ni wazi kwamba ukija kwenye class, yani ukija kwenye matabaka, ni kwamba Wydad wako juu ukilinganisha na Simba, lakini kwenye form pia Simba nao wako vizuri, ndio maana mechi ya kwanza walifanikiwa kushinda. Mechi ya kwanza Wydad wanasema walipoteza kwa sababu ya hali ya hewa, lakini watambue kwamba hata Simba alicheza kwenye hiyo hiyo hali ya hewa ya mvua mvua. Kwa hiyo bado Simba anaweza kufanya vizuri mbele ya Wydad kama kocha Robertinho atakwenda na game plan nzuri, kama kwa sababu saizi ule mtindo wa kujilinda peke yake umebadilika sana. Kuna mwingine anajilinda huko anashambulia kama sehemu pia ya kujilinda. Kwa hiyo wanatakiwa kucheza kwa game plan nzuri. Wydad Casablanca hawafai kupishana nao sana. Kikubwa tu ni kwamba wajue eneo gani ambalo Wydad wako imara na wachezaji gani ambao wanaweza kawaweka ili tu waweze kuibuka na ushindi mbele yao, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine Itasaidia kuweza kuibuka na ushindi na hatimaye kuweka rekodi ya kufika hatua ya nusu fainali. Mtazamaji, unaweza kuniambia wewe binafsi unaonaje hii game ya Simba na Wydad? Simba anaweza kachomoka? Niambie eneo na kutolea maoni afu mambo yatakuwa vizuri zaidi. Kama hujabonyeza neno subscribe, wakati ni sasa, fanya hivyo ili huwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu za Umela Media pindi tu ambapo tunakuwa tumeziweka.